Yes. Hawa ni mashabiki wa klabu ya Simba jijini Mbeya na hapa ni Tukuyu Mbeya. Wamekuja kwa ajili ya shughuli moja tu. Leo mwanachama wao mpendwa Vumilia amepatwa na msiba wa mdogo wake Omari. Kwa hiyo hivyo wamekuja kumsindikiza mwanachama mwenzao ambaye amefiwa na mdogo wake. Hii inapendeza kwa kweli. Watazama mama mtu mzima huyo, wadada wanashangilia kwenda kumpa faraja mwenzao. Kweli football ipo kwa ajili ya kutuunganisha na kutufanya tuishi kwa amani. Yote haya yamefanywa na mashabiki wa klabu ya Simba mkoani Mbeya, tawi la Sido, wauza mchele Sido, wauza mchele maarufu Mbeya, tawi la Simba. Hapo kama unavyoona wanaburudika. Wameburudika baada ya safari ya kilomita kadhaa kutoka Mbeya mjini mpaka Tukuyu kwa ajili ya kwenda kumpa faraja mwenzao ambaye amefiwa na mdogo wake aitwaye Omari. Yote kwa yote tuwapongeze viongozi wa tawi hili la Simba ambao wanaratibu vitu vingi sana na vizuri. Mojawapo ya vitu vizuri ni hichi, mwenzao amefiwa, wamekodi kosta mbili, wanaenda kumsupport na kumsindikiza. Hapo wamebeba bahasha yao ambayo wanaenda kumpa kama pole baada ya kuondokewa na mdogo wake. Kwa tukubali tu football ipo kwa ajili ya kuwaunganisha watu, na hichi ndio maana watu wengi wanaopenda mchezo wa mpira. Ni kilichonifurahisha katika video hii, kuna wanachama tofauti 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 tofauti, kuna vijana, mabibi, wa mama. Hii inapendeza, unaona kabisa football ipo tayari kwa ajili ya kuwaunganisha watu na kuwafariji watu. Angalia watu wanatabasamu, wamepiga uzi wa Simba. Hichi ni kitu kizuri sana. Hongereni sana wana Sido kutoka Mbeya kwa umoja huu. Hapa wanaenda kumuhani mwenzao aliyofiwa. Haya, karibuni, angalieni video hii. Yes, nyimbo inaimbwa hapo, unasikia Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma. Sasa sijajua ni Simba yupi. Huyo ni mwenyekiti wa tawi hili la Sido hapa Mbeya. Tayari wanaenda kumpa pole mwenzao ambaye ameondokewa na mdogo wao. Hapo wameshaingia ndani, unaona wamama hao ambao wapo katika majonzi wanalia kwa furaha, wengine hapo wanalia kwa furaha kwa ajili ya hichi ambacho kinaendelea. Wanachama hao wengine wanawapungia mikono, wanawapa pole wakiwa. Hichi ni kitu kizuri sana ambacho binafsi sisi kama Soka Press tumeona tuwape gwara, tuwape ishara tu wana Simba wote mkoani Mbeya kwa hili. Hili ni jambo zuri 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 sana. Huyu hapa ni dada Vumilia ambaye amefiwa na mdogo wake Omari, huyu ambaye analia. Endeleeni kutazama video hii. Baada ya kumpa mkono wa pole, wakaendelea na vibe lao wakiimba Simba wa Yuda, Simba wa Yuda. Sasa sijajua Simba mnyama naye ni Simba wa Yuda, ili tuachie wao, lakini hii inapendeza. Unaona vibe linaendelea hapo, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda. Kwa kweli hongereni sana wana Simba kwa hili hapa. Nadhani na wengine wanachama wa club tofauti tofauti wanao waige vitu kama hivi. Hivi ni vitu vizuri. Ni vitu vizuri kwa kweli. Yaani watu wanaungana, zaidi ya watu 100 wameungana kutengeneza chama ambacho matatizo yakitokea wanaonana na kupeana pole. Naona katibu wa Simba hapo anapiga makofi juu juu, anafurahi. Yes, kitu kizuri sana, hongereni sana wana Simba Sido.
Baada ya hapo sasa zikawadia wakati wa kutoa salamu za rambirambi. Huyu mwenyekiti wa tawi la Sido wauza mchele la Simba anaenda kutoa salamu zake. Sikiliza mbwembwe zake hizo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakina mama, Bwana Yesu asifiwe. Timu ya Dar es Salaam Tanzania, timu inayojielewa, timu takatifu inayoijua neno la Mungu. Ya, mchungaji amezungumza. Hongera baba mchungaji kwa neno zuri umelitoa na sisi tumelielewa. Sisi kama Simba tuhakikishie tu kwamba sisi ndiyo Simba, Simba wa Yuda, Simba wa Nyika, Simba mkali wa mwituni. Kwa hiyo sisi ni watu wa Mungu. Hatuwezi kuwa na timu ambazo hazimtaji Mungu. Tuko hapa tu kwa kuja kumfariji ndugu yetu anaitwa Vumilia John, amepotelewa na mdogo wake. Tunawashukuru wapendwa wa Simba walioko mahali hapa kwa kutupokea vizuri. Tawi la hapa Igembe, mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Lakini vile vile baba mchungaji, mwenyekiti, nitatoa salamu hizi za Simba alafu nitakuwa na neno fupi baada ya hapo, kwa sababu nina kofia mbili za uongozi. Amina. Basi kwa nafasi hii naomba tumkabidhi ndugu yetu Vumilia John bahasha yetu nzito, kwa sababu na sisi ni wazito vile vile.
Baada hapo wakatoa rambirambi yao, bahasha nzito kama ambavyo unaona hapo inaenda kukabidhiwa. Wanamkabidhi dada Vumilia baada ya kutoa maneno machache na mafupi ambayo watu wengi wamependa sana hichi kitu ambacho kimefanywa na klabu ya Simba.
Basi tunashukuru baba mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi ni kikundi cha Berisi, tuko na Mama Furaha. Tumeleta mchele debe 2, tumeleta kabeji na mafuta lita 5, lakini pia tuna bahasha. Hii bahasha wewe unajua kilichomo, lakini hatuna neno zaidi ya kusema. Jipeni moyo, duniani tunayo ziki, alafu duniani tuwapitaji, alafu ratiba ya maisha yetu anaijua Mungu. Tusiinamishe nafsi, tumtazame nyoka wa shaba. Pole sana.
Wafate watu 8 wanaojitambua. Watu 8 wanaojitambua.
Hii ikawa ni safari ya mwisho ya ndugu yetu Omari ambaye alitutoka hapo jana na leo kapumzika nyumbani kwao Itukuru. Pumzika kwa amani Omari Kilimbo. Amen. Asanteni kwa kufuatilia ukurasa huu wa SokaPlaceTV. Endeleeni kuwa na tuko Instagram kwa jina la Soka Place, Twitter kwa jina la Soka Place na YouTube kwa jina la SokaPlaceTV. Asanteni sana.